Wananchi kata ya Jida wilayani Masasi mkoani Mtwara wametoa pongezi nyingi kwa mbunge wa jimbo la Masasi mjini Geoffrey Ildephonse Mwambe kwa kutumikia vyema wananchi wa jimbo hilo na kudai kuwa hawaoni haja ya kuchagua kiongozi mwingine kuliongoza jimbo hilo. Yamesemwa hayo mapema leo walipopata nafasi ya kuzungumza na Masasi One Online TV mara baada ya kuisha mkutano wa hadhara mahususi ulioandaliwa na mbunge huyo ambao walilenga kutoa shukrani kwa chama na wananchi kwa kumuibua kuchagua kuliongoza jimbo hilo kwa kipindi cha miaka 5 pamoja na kusikiliza kero za wananchi.
Kwa majina naitwa Crispin Gabriel Msosa, mkazi wa Jida Tandale, soko jipya. Nimesimama hapa ninaongea juu ya mbunge wetu Geoffrey Mwambe ambaye huyu ni jembe. Yaani kama Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba amepata watendakazi hodari, watendakazi bora, ni Geoffrey Mwambe miongoni mwa wabunge. Na hiyo imepelekea hata mimi kwa kuwa na imani na yeye, ninapendekeza Geoffrey Mwambe aendelee kuchukua fomu na kuweza kugombea uchaguzi huu ujao. Sioni mtu mwingine kama Geoffrey Mwambe ambaye anaweza kufanya hivyo ndani ya Chama cha Mapinduzi, hata nje ya Chama cha Mapinduzi. Tukija kwenye miradi ambayo Geoffrey Mwambe amesimamia, ninaposema amesimamia, serikali inatoa mafungu. Ikitoa mafungu lazima yawe na usimamizi. Geoffrey Mwambe ni msimamizi imara na hodari, asiyetetereka, asiyesikia hili wala lile, kwa sababu kelele zinakuwepo nyingi za wapinzani ndani ya chama na nje ya chama kwamba Geoffrey Mwambe hatujali sisi wenzake katika safu ya uongozi au wale wanaojiona wana umaarufu. Yeye Geoffrey Mwambe anajali maendeleo ya wananchi, wananchi wote, mwananchi mmoja mmoja, na yeye ni mtu wa haki. Kwa hiyo mimi ninasema Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, uendelea kuwa na imani na mbunge wetu wa Masasi. Hili ni jembe ambalo halina mfano wa kulinganisha kutokana na utendaji wake wa kazi. Nimedumu Masasi toka mwaka 1987 mpaka leo. Nimeshuhudia wabunge wengi na katika utendaji wao wa aina mbalimbali. Japokuwa serikali kwa wakati huo inawezekana nao bajeti zilikuwa finyu, lakini usimamizi wa mapato kwa mbunge wetu yanatupa moyo, yanatuimarisha, na hii kwa hakika naamini yeye awe ndio mchukua fomu na mteuliwa wa Chama cha Mapinduzi, si mwingine ambaye sisi tunaamini atatuvusha wana Masasi. Hata kama Mheshimiwa Rais ambaye ni marehemu Benjamin William Mkapa alichoacha katika hali duni, lakini kwa kiongozi huyu, kwa mbunge huyu, kwa kweli anatufuta machozi. Hata pale ambapo Mheshimiwa Rais Mkapa labda hakuweza kufanya kwa nafasi yake kwa kuonekana kutakuwa na upendeleo, kupendelea nyumbani kwake, lakini kwa mbunge huyu, kwa utendaji na kusimamia pesa zote zinazotolewa na Mheshimiwa Rais zinazokuja katika wilaya yetu, kwa kweli tunampongeza na ni jembe jembe jembe. Kwa hiyo mimi naomba na namuombea heri kwa Mwenyezi Mungu pamoja na Mheshimiwa Rais wetu na viongozi wote waliokuwa chini ya rais wetu, waendelee na wachukue fomu wale wanaostahili kuchukua fomu. Mheshimiwa Rais, tunashukuru tayari umepita bila kupingwa katika chama chetu.
Kwa majina anaitwa Dismas John Milanzi, ni mkazi wa Magumuchila hapa Masasi. Kuhusu mheshimiwa, kwa kazi ambazo anazifanya kwa kweli zinaonekana ni kazi mzuri na maendeleo mazuri ambayo anatuletea Masasi. Kwa kweli hakuna kiongozi yoyote aliyowahi kupita huko nyuma akayafanya kama haya ambayo anafanya Geoffrey Mwambe tokea mwaka na 20 mpaka kufikia leo hivi. Kwa kweli Masasi inaonekana Masasi mpya, tofauti na Masasi ile ambayo imepita kule mwanzoni.
Kwa majina naitwa Salma Ibrahim Mlaponi. Kuhusu Geoffrey Mwambe, wana Masasi tunampenda sana kutokana na kazi zake ambazo anazifanya. Anatuonyesha ushirikiano mzuri tu. Tulikuwa na umaskini wa shule tumepata. Tulikuwa na shida ya msikiti, ametupigania tumepata msikiti. Tulikuwa na shida ya hospitali, amepigania naye tumepata hospitali. Kwa hiyo kuna mambo mengi tu ambayo anatupigania, ambayo na sisi tunakuwa na imani kuonekana hata muhula ujao tumchague awe kiongozi bora, kwa sababu ni bora zaidi na sio bora kiongozi. Kwa hiyo tutapambania na ili atapita bila kupingwa.
Jina naitwa Mary Chikawe, ni mkazi wa kata ya Jida, mtaa wa Magumuchila huu tuliopo hapa sasa. Kuhusu Geoffrey Mwambe, mimi binafsi Chikawe nimemkubali kutoka rohoni mwangu. Pia na wananchi wote wa jimbo la Masasi tumemkubali Geoffrey Mwambe, kazi zake zote zinaonekana. Sina mengi Maana nikisema mengi nitapotosha. Moja kwa moja naamini kwamba Geoffrey Mwambe ni mbunge wa milele wa kudumu katika jimbo letu la Masasi. Hatumuhitaji mwingine yoyote zaidi ya Mwambe.